Inawezekana ukaja ukamfikia, lakini ni lazima tuwaambie wana Simba kweli kwamba gap ni kubwa sana, lakini tunaendelea kupambana na lengo letu ni kushinda kila mchezo, na mchezo ambao utakwenda kutupa mwanya halisi ni mchezo dhidi ya Azam FC pale Azam Complex.
Kesho mnaokimbizana kwenye mbio za ubingwa wanacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Dua zako unazipeleka wapi?
Dua zangu ni kwa Dodoma Jiji washinde kesho, tutafurahi na tunawaambia mabaya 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 kweli kweli wapinzani wetu.
Eh bwana Mkazuzu, huyo ni Ahmed Ali, afisa.
Na Ahmed, kwamba mmetinga sasa hatua nusu fainali, mnaenda kukutana na Yanga, labda pengine mnajipangaje na unadhani utakuwa mchezo namna gani baada ya mmekosana kosana katika ligi?
Tumemkosa kosa kwenye ligi, tumia neno hilo kwa sababu sisi ndo tulikuwa bora kwenye mechi zote mbili ambazo tulipaswa kumfunga, lakini bahati ilikuwa yake. Mwenyezi Mungu naye pia huwa kuna wakati anawaokoa waja wake, alimuokoa Yanga mara mbili dhidi yetu. Kwa hiyo amerukaruka, lakini hatimaye amenasa tena kwenye mtego wetu, ni nusu fainali. Uzuri wa michuano ya Azam Sports Federation ni kwamba lazima mshindi apatikane. Huko baba hakuna sare, tutacheza hata siku mbili, lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo ameingia kwenye mtego wetu na tutakutana naye mwezi wa tano mwishoni, lakini kwa sasa akili yetu, mawazo yetu, fikra yetu hayapo kabisa kwenye mchezo huo. Huo mchezo bado uko mbali kweli kweli. Sasa hivi tunauangalia mchezo dhidi ya Azam FC tarehe 18. Tukitoka hapo tuna KMC, tuna Geita Gold. Kwa hiyo hivi sasa akili, mawazo, malengo ni kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Ahmed, nina
Katika ligi? Maana mmekuwa na tofauti ya pointi 8 sasa.
Ya pressure ni kubwa, ni kubwa sana. Gap la point 8 ambalo mwenzetu ametuacha ni gap kubwa sana, lazima tukiri hivyo, ingawa kwenye mpira wa miguu kila kitu kinawezekana, lakini gap ni kubwa sana. Ili Simba tuchukue ubingwa kwenye NBC Premier League ni lazima mpinzani wetu afanye makosa na sisi tufanye usahihi. Kwa hiyo unaweza kuona ni ugumu hapo. Ukipiga hesabu kama anaweza akapoteza mechi tatu ili Simba tuweze kuchukua ubingwa, kidogo kuna kaugumu, na ndio maana tunasema sisi jukumu letu kama Simba ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, huko vile vile tukimwambia mabaya mpinzani wetu, lakini sehemu pekee ambayo tuna uhakika wa kufanya vizuri ni kwenye hili kombe la shirikisho. Hatumhitaji mwingine adondoshe points, hatuhitaji makosa mwingine kwenye hili kombe, tunahitaji ubora wetu sisi wenyewe ndio ambao utatupa ubingwa mwingine wa Azam Sports Federation.
Ahmed, vipi kuhusiana na Jonas Gerard Mkude, maendeleo yake na kipi ambacho kinamsumbua baada ya kupata majeraha?
Jonas Gerard Mkude aliumia kwenye mchezo wa Ruvu Shooting kama niko sawa sawa. Anaendelea kupatiwa matibabu, akishakaa sawa atarejea kundini.
Pengine mwalimu amesema anaweza kuwa kwenye mechi dhidi ya Azam.
Bado na sio jukumu la mwalimu, ni jukumu la madaktari. Kwa hiyo daktari, baada ya hii leo wachezaji wanakwenda mapumziko, kesho tunarejea tena mazoezini, kwa maana ya Jumapili wachezaji wote wanarejea mazoezini, wanafanyiwa vipimo upya, alafu taarifa inatoka kwamba Mkude atakaa tena kwa muda gani ama yuko tayari kujiunga na wenzie.
Ahmed, nina swali la hapa kwenye FA. Tunaujua ukubwa wa Simba ulivyo. Tumetazama mchezo, tumeona Pamba walivyo. Kweli ilistahili Pamba kukutana na Simba kwenye robo finali?
Ilistahili, sijajua una
Kwa ukubwa wa Simba na uwezo uliotazama leo wa Pamba.
swali lako sijaelewa.
Lakini Ahmed, watu wanasema Kibu Dennis ni kama leo, jana na hata milele, kila siku anaweka kuanzia game za nyuma tatu, lakini leo pia kaweka. Huyu watu mwanzoni mwa msimu walizungumza kwamba huwezi kuwa na mchezaji bora kutoka Mbeya City. Unazungumziaje hili?
Hao watu waliozungumza itakuwa ni wewe. Sisi Simba tulifahamu ubora wa Kibu Dennis, na ndio maana tukamsajili kutoka Mbeya City. Na Kibu Dennis hata wakati tunamsajili kutoka Mbeya City hakuwa mchezaji mbaya, alikuwa ni mchezaji tegemeo ndani ya Mbeya City. Na ukitaka kufahamu hilo, ndio maana usajili wa Kibu Dennis ulitikisa nchi na vilabu vingi vilikuwa vinamwania, ni kwa sababu ya ubora wake. Kwa hiyo tangu wakati tunamsajili, wanasimba tulifahamu ya kwamba tunachukua jembe na Atakuja kutufanyia kazi. Hatukuwa na mashaka naye Kibu Dennis hata kidogo.
Mtani huyu hapa katika nusu fainali sasa, watu wanahoji hapa kwa sababu wanasema kwenye ligi mlikuwa mnasema kidogo mnaangalia mwishoni mwa msimu itakuwaje, lakini hapa konzi nje mnajiandaje naye?
Hatuwezi kuanza kujiandaa hivi sasa, mechi inachezwa mwishoni mwa mwezi huko. Kwa Yanga hii huwezi kuchukua muda mrefu kujiandaa. Unajiandaa ili ukafanye kitu gani? Kumbuka hao ni Yanga Afrika tu. Unaweza kujiandaa pengine labda unakwenda kucheza na Orlando na Mamelodi, lakini Yanga tunasubiri tarehe ipangwe tukadimuane nao. Hatuna mashaka hata kidogo la sasa, wala hatumuwazi wala hatumfikirii. Akili yetu tunaielekeza kwenye mechi za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tuna mechi dhidi ya Azam FC, tuna mechi dhidi ya Geita Gold, tuna mechi dhidi ya KMC. Akili yetu wana Simba ni kukusanya alama 9 hapo. Baada hapo tutaangalia ratiba inasemaje. Kama itakuwa ni Yanga tunakwenda kumpasua, no wasiwasi.
Lakini Ahmed, kitu kingine watu ambacho wanazungumza, wanasema kuelekea katika mchezo huo wa Young Africans, msimu huu ulisema mmewakosa mara mbili, haiwezekani kuwakosa mara tatu, na wao pia wanakwenda kujipanga. Unawaambiaje wana Simba?
Wenyewe wakajipange. Sisi wala hatuna mashaka na mipango yao. Wana Simba wawe na wenyewe, wa Simba wanaifahamu timu yao, wanafahamu ubora wa timu yao, wana imani kubwa na timu yao na hawana mashaka na timu yao hata kidogo. Na nikuhakikishie tu kwamba hakuna mwana Simba ambaye anahofia mechi dhidi ya Yanga, ni kwa sababu wanafahamu kile ambacho timu yao inakwenda kukifanya. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba ya kwamba tusubiri tuangalie mechi yetu itakuwa lini. Baada hapo tunakwenda kucheza, hatuna mashaka hata kidogo.
Mna swali?
Tumemaliza jamani? Leo mbona mapema?
Tumemaliza.
Basi asanteni.